Hivi unajua kwamba mcharuko wa Gigy sana sana umekuwa uko kwenye mitandao ya kijamii eh? Lakini anapokuwa nyumbani na familia yake mara nyingi anakuwaga ni mpole sana, na anakuwa ni mama, anakuwa ni dada, anakuwa ni ndugu. Alafu pia mi kiukweli I appreciate her kwa sababu ukiachana tu na kuwa strong, lakini pia ni mama bora sana Gigy. Mwenyewe anampenda mama yake, anakuambia anamlipiaga vikoba hatari, na huyu unayemuona hapo pichani ndo mama yake mzazi.
Wewe wanamaanisha upunguze na kula.
Nimeona hiyo chai.
Chai.
Nimeona hiyo chai.
Chai gani?
Yaani
Slim tea.
sijui inaitwaje?
Mama, hiyo slim tea kutokusaidia utakuja kufa.
Sio hiyo. Inaitwa iwe nini sijui.
Eh.
Yaani lete nani hiyo? Lete hiyo posho kwa nionyeshe mama kwa kuchemsha.
Unayo hicho kidudu hicho kipiga piga.
Nimepiga picha lakini sasa sijui kama utaziona. Maana nimeona tu anatangaza tu.
Mami, sitaki unywe dawa, nimwambie dada nikulipie surgery.
Hiyo surgery hapana.
Wewe na shishi mbona mnaogopa surgery? Na kufanyisha surgery unakuwa sexy mtoto saa 6.
Sasa hii ni conversation fupi ambayo Gigy ameamua kushare na sisi, ambayo alikuwa anafanya na mama yake. Of course ilikuwa ni kama utani fulani hivi, anamtania mama yake. Unajua bana, hakuna kitu raha kama kuwa na mama. Nadhani watu ambao mnaishi vizuri na mama zenu mtakuwa mnanielewa eh. Unapokuwa na mama, mama ndo anakuwa rafiki yako, mama anakuwa mshauri wako. So hii kitu inakuwaga inatia moyo, inatia faraja. Na unakumbuka Gigy alipopata matatizo ya kuvuja kwa video zake, anakwambia mama yake aliposikia hiyo taarifa kiukweli ilimkata kinoma noma, mpaka akawa sasa anamuuliza kwamba Gigy, ina maana are you okay? Gigy, ina maana umeruhusu vipi zile video kutoka? Na Gigy akawa anajifanya tu yuko strong ili asimuumize mama yake, kwa sababu anajua kabisa kwamba akizungumza chochote kile ambacho kinaleta maumivu kwake, akizungumza kwa maumivu mama yake ataumia zaidi. Lakini Gigy akaamua kujifanya strong, but deep down Gigy anaumia, ameumia kinoma noma.
Natamani mwaka uishi kuliko chochote. Done with toxic.
Hapa Gigy bwana, ilikuwa ni kama wiki 3 zilizopita alikuwa analia kutokana na mambo tu ya kidunia, achana na ile video. Yaani kiukweli Gigy anapitia mambo mengi mazito, ambapo pengine wewe unayesema unatamani kuwa Gigy, ukikivaa kiatu chake unaweza ukashindwa kunyanyua hiyo hatua, kwa sababu utakuwa kila siku unalia. Imagine video zimetoka, huna hela, bwana. Kwa hiyo una stress za ada, una stress za maisha tu ya nyumbani, alafu una stress za connection yako kutoka, si unaweza ukachizika. Lakini Gigy tunamuona bado anaendelea kuposti, anaendelea kuishi kwenye mitandao tukidhani yuko poa, lakini ukweli kabisa kama mwanadamu hawezi kuwa yuko poa 100% jamani.
You are all with makeup and never disappoint me. Ila nyingine umbwa. Unasema tu. So unakimbia. Yaani hii wavuvi ulinifanyia shengesha bili ya 800,000.
Hapa alikuwa anamzungumzia rafiki yake ambaye alimsnitch, alimfanyia ubaya yani. Akawa anaongea hadi analia.
Hata kila siku ungekuona mtu tu unasema unaniachia hela ya kula, hujui kama anahitaji au usihitaji, you don't know. So why you manipulate me in front of people? I'm a star. Nigga, I am one. I choose whoever close to me. You didn't choose me, I choose you. I know now. You didn't choose me to be close to you. I choose you to be close to me.
Kama unajiuliza anamwongelea nani, basi elewa tu anamwongelea jamaa ambaye anamtangaziaga nywele zake, anaitwa Jonijo. Kuna kipindi ambacho alimfanyia kitu ambacho yeye hakukipenda.
Mwenge, kelele.
Alienda bar alafu akamkimbia, hakutaka kuwa naye karibu kwa sababu kulikuwa kuna mastaa wengine sijui na wageni kutoka Nigeria, so akawa hataki ukaribu naye, amemnyanyapaa. So Gigy hapa ndo akawa analalama bwana.
Yaani hii wavuvi ulinifanyia shengesha bili ya 800,000. Ukiona watu wana makalio makubwa, mamilioni ya pesa unayamwaga, unamwagia hadi ma DJ. Hujai kunimwagia mimi. Hata kila siku ungekuona mtu tu unasema unaniachia hela ya kula, hujui kama anahitaji au usihitaji, you don't know. So why you manipulate me in front of people?
Nadhani kulalamika hivi ni kwa sababu sijui kama huyo Jonijo anamlipaga kutangaza yale mawigi, I don't know, lakini mwenyewe alitamka akasema kwamba yani mimi nakutangazia biashara yako kishikaji, sijui unaelewa. Nadhani aliongea hivyo akiwa anamaanisha kwamba huyu familia anamweka hapa ili basi hata nikipata tatizo aweze kunisaidia, lakini anasema hata alipopata lile tatizo la kuvuja kwa video zake akawa anashindwa hata kutoka, huyo jamaa hakuweza kumsaidia kwa chochote na Hata na pesa. Kesho yake pia ilikuwa ni graduation ya mtoto wake na ilibidi afike shuleni. Mambo yalikuwa ni mengi na mshikaji akampotezea, alafu tena akaja kumfanyia madudu huko kwenye klabu alipokuja kukutana tena. So hiyo Gigy ikawa imemkata kinoma noma. Maisha ya Gigy ni nightmare, na nadhani kuna wakati itafika pia, kwa sababu sio kila siku itakuwa unapita kwenye milima na mabonde jamani. Kuna siku itafika ikawa tambalale, tunaamini hivyo. Maisha ya ustaa ni magumu sana. Nyie mnaotamani kuwa mastaa nyie, oh, watch out.
Video wakati zinatoka zimekukuta kwenye mazingira gani? Ni kweli kwamba Chuma cha Chuma alikununua?
That was hard.
Chuma cha Chuma ni mtu wa namna gani? Unamzungumziaje leo? Hisia zako kwake zikoje?
Nikikutana naye navaa nguo za orange zama forever. You won't see me, I'm in jail.
Ulimshtaki na ile video ulijua before kwamba labda una video somewhere? Was it a surprise ama ilikuwa ni kitu ambacho ulijua na ulijua kinakuja?
Sasa ukitaka kuona hii interview na kujua Gigy ama kumsikiza Gigy kaongea nini kuhusiana na situation nzima ya kuvuja video zake, basi nenda tu uko Zamaradi TV kwenye kingamuzi cha Azam. Kama huna basi download app yake, app ya Zamaradi inaitwa Platinum, kitu kama hiko, utapata kuiona hii interview nzima. Of course ukiangalia vizuri hii interview utagundua Gigy yuko katika sura ya huzuni, majonzi, ni mtu ambaye anajuta. Hivi ushawahi kuona mtu anaishi maisha lakini anajuta tu muda wote, anaumia na maumivu ndani kwa ndani, lakini hataki kuonesha wabaya wake, hataki kuonesha maadui wake kwamba anaumia. Okay, yote tisa lakini kumi bwana, mimi nachompendea Gigy amekuwa ni inspiration sana kwa watoto wa kike, ukiachilia mbali mambo mengine ambayo yanatokea kwa bahati mbaya kibinadamu kama hivyo, lakini Gigy amekuwa ni inspiration sana kwa watoto wa kike wapate kujiamini. Kuna mengi yanatokea, lakini sasa inabidi wewe kama mtoto wa kike mwenye akili zako chukua yale mazuri ambayo unayaona, au sio bwana? Ndio maana hata wachungaji wengine wanakuambia kabisa kwamba fata maneno yangu usifate matendo yangu, kwa sababu anajua kabisa ukifuata vitendo, mimi ni binadamu, so naweza nikakupoteza tu. Kwa kifupi, maisha ya Gigy Money bwana yako tofauti sana mnavyoona mitandaoni na anapokuwa nyumbani. Mara nyingi yuko bize na mtoto wake, bwana, yuko bize na mama yake. Na kuna video moja nilimsikia akiwa anasema kwamba mimi natakiwa kufanya kazi kwa sababu mimi ndo muhimili wa familia. Mama akipiga simu anataka hela ya kikoba. Aya, mimi nisipotoa inakuwaje hapa? Tunaishije? Kwa hiyo Gigy kama mnavyoona ni muhimili wa familia, na ndio maana hata binafsi nilihuzunika sana kile kipindi ambacho Gigy alidhalilika na hiyo video, kwa sababu huyu ni mama, huyu ni dada, huyu ni ndugu wa watu. I say, ilikuwa ni shida sana ile kipindi, kwa sababu hata viatu vyake nilipojaribu kuvivaa niliona kabisa hii ni high heels ya inchi 25, hii nikivaa na ning'inia, hii ni hatari. Lakini uzuri ni kwamba anapenda familia yake na anaisaidia. Hiyo ndo kitu ya muhimu, kwa sababu anajitambua na anajielewa vizuri sana. Mimi sina la ziada guys, make sure tu unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane tena next time. Bye bye.